Jikinge na mambo ya kukashifu ya uongo. Kama kuna makosa serikali ama viongozi wanafanya, tafadhali onyesha baada ya we kuhakikisha hiyo habari yako. Hakikisha habari yako, na kama una hakika na iko sahihi na umefuatilia na ukauliza msimamizi na msimamizi amekujibu na hujaridhika, ama msimamizi amekataa kukujibu, basi ndio uende social media, uende radio, uende uongee mambo ambayo uko na hakika. Lakini kama information iko wazi, kwa mfano tumeleta ICU beds juzi. ICU ililetwa kutoka kwa Meds. Watu wa Meds walipitishwa hapa usiku na askari, hata hawangeweza kutembea kwa sababu ya curfew. Na sisi tuliomba msaada ya polisi wetu ili waweze kuvukishwa kutoka Nanyuki wakuje hapa usiku na hiyo mzigo, na wale ambao technician wale wanakuja kufix gari yao ilisimamishwa usiku Nanyuki, na walivukishwa hii watu kuja kufanya hiyo kazi. Na hizi vitanda tuko na risiti, tuko na kila kitu ya kuonyesha ya kwamba zote tumetoa kutoka Meds. Na Meds ni institution ambaye serikali imetupatia ruhusa ya kununua vyombo, sio duka ya mtu binafsi. Kwa hivyo kama wewe unaleta fitina katika vita kama hii, wewe ni adui ya Isiolo kusema kweli. Wewe umevunja hii moyo ya watu kujitolea. Wewe unaleta fitina wakati haitakikani. Kufanya activist ni vizuri, lakini activist ya ukweli ndio tunataka. Hatutaki activist ambaye wanatumiwa na wanasiasa kwa sababu hawajatoa chochote, hawajasimama na wananchi wa Isiolo. Na sasa badala ya kuja kusimama na wananchi wa Isiolo, wanasiasa wanakaa Nairobi na kupeana 100 kwa watu ambao wanachafua kazi ambaye sisi na county government ya Isiolo na national government tunafanya, inachafuliwa na wale hawakuji kuja kusaidia. Kuna watu walikuwa wanapiga nduru, siasa mingi, kelele mingi. Sasa shida imetoka kwa watu wa Isiolo. Wako wapi hawa leo? Badala ya kuja kushuka Isiolo na kusimama na watu wa Isiolo, wanatuma shilingi 200 ya kuja kuchafua ile kazi sisi nafanya. Tunawakanya kabisa. Msimame na watu wa Isiolo. Watu wa Isiolo wanataka msaada. Hawataki fitina sahi, hawataki siasa. Siasa itakuja na tutapambana vile vile, na Mungu atapeana yule yule atapea. Kwa hivyo usitafute siasa kwa corona. Wacha tufanye kazi, tusimame na hawa watu. Kama wewe uko na drami mbili, leta drami yako. Kama unaweza peana chakula, peana chakula yako. Hiyo pesa 200 unapatia mtu ya kuandika mambo ya uongo kwa WhatsApp, ungetuma kwa mama moja leo angekula hiyo ugali, angepona leo. Haungeweza ku. Kwa hivyo ni aibu kubwa kwa viongozi ambao wanakaa Nairobi na kutuma pesa kwa watu ambao wanaandika mambo hawajafahamu. Hiyo ni aibu na ni muhimu muache hiyo. Munjoni tuungane, tuokoe watu wa Isiolo. Watu wa Isiolo wako na njaa, watu wa Isiolo wana hofu ya ugonjwa, watu wa Isiolo hawana nafasi ya siasa. Kama wewe uko na siasa na wewe hutaki kuja kusaidia watu, lala mpaka hii ugonjwa ipite, alafu tupambane juu ya lami wakati ya siasa. Asante sana. Sema watu ya DCI na watu ya security wachunguze ukweli ya hii watu, na kama hawana ukweli, sheria ichukue hatua mara moja. Na sisi kama kamati tumesema hatuwezi kukubali watu wakashifu kazi ya kusaidia wananchi. Hata kama kuna upungufu, wewe enda kwa ile ofisi mahali uliona upungufu uulize. Hao watu ambao wanatuma 200 wako na ofisi kubwa kubwa ya kuja hospitali na kuuliza hiyo maswali na kupata majibu, na wanaweza pata risiti na wanaweza onyeshwa, lakini hawataki hiyo. Wanataka kuchafua jina ya fulani, jina ya fulani, jina ya fulani itachafuka wakati Mungu nakubali, sio wakati wewe natuma hii watu. Kwa hivyo wacha tufanye kazi ya haki tukiwa tunajua leo tuko kwa janga, na wakati ya janga ndio unajua viongozi. Wananchi wakati kama hii wanataka kiongozi asimame mbele, awaelekeze kwa njia nzuri.
Sio kutia fitina. Kwa hivyo viongozi ni wakati yao ni saa hii, sio wakati ile ngine. Ndio maana tulikashifu hata maredio, magazeti ambaye walikuwa wamerank magovernors. Tumesema hatutaki siasa ya ranking. Tunataka watu wafanye kazi. Tunataka watu washikane na wananchi. Kwa hivyo kama wewe umeona ya kwamba hii nafasi ya corona ni nafasi ya kutafuta umaarufu, wewe umepotea njia. Huna habari ya dunia. Hii ni dunia inaisha, watu wanakufa, biashara imeisha, hata wale hawajafikiwa na ugonjwa kama Isiolo wameumia kwa sababu wanaenda nyumbani, hawafanyi, wale wanafanya biashara usiku hawafanyi biashara. Masoko zimefungwa, hoteli zimefungwa, watu wako na shida, na wewe unapambana eti kutafuta umaarufu katika corona. Aibu yako hiyo. Hiyo ni aibu sana. Kwa hivyo tafadhali mwanasiasa, wacha kutuma 200 kwa vijana. Hiyo 200 tuma kwa mama ambaye ako na njaa ili atumie hiyo siku akule na uji ama anunue na sukari ama mafuta kidogo. Kwa hivyo hayo ndio mimi nataka kusema, tuache hii tabia ya aibu, tushikane, tusimamie watu wa Isiolo kwa sababu leo ndio siku ya kiongozi. Leo ndio wananchi wanaona ni nani ako na hawa. Kwa hivyo mambo ya kukaa Nairobi na kutuma 200 na kukoroga Isiolo, tafadhali tuachane naye. Mambo ya watu kuzunguka na gunia mbili mahali wanasikia kelele ya posho ya kuti ndio wanatupa gunia mbili, na hapo wakisikia kelele wanatupa gunia 10 badala ya na kuti amesupply kaunti mzima. Na wakati una supply kaunti mzima kuwe na kelele pale kelele pale, lakini badala ya kusupply kaunti mzima ama upeane kwa wale maskini zaidi, we unaongoja ni wapi iko kelele, unaangusha gunia mbili hapo. Wapi iko kelele, unaangusha gunia mbili. Hiyo ni ya siasa. Tuache siasa wakati ya kusaidia wananchi. Asante.
Nikuongezea hapo jamani, sasa tuko kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tusije tukaharibu funga zetu kwa matusi kwa mitandao. Wakati huu ni fursa ya kupata nafasi ya kujiombea ili kuondolewa dhambi zilizopita na zijazo. Na hii ndio fursa tuko nayo, lakini unaona usiku kwanza saa hizi ndio unakuta mambo yanatupwa kwa mitandao, unashangaa ni nini tunafanya. Na wacha niseme sheria iko na tumechukua hili jukumu sasa na wenzangu wa usalama, ya kwamba mtu ambaye atasambaza hofu, atasambaza panic maana wananchi ni makosa. Tusicheze shere na maisha ya binadamu. Kwa hivyo tutachukua hatua na karibuni mtasikia, na nawaonya wale wote ambao wanafanya hayo waache tafadhali. Kama huna facts afadhali unyamaze. Ukitaka kuongea hakikisha uko na facts mkononi, ndio ukiuliza, ukiwa challenge unaweza ukasema ni hivi, ni kweli, ni hivi, ni kweli. Lakini nataka kutoa hofu kwa wananchi. Hospitali pale ICU iko, HDU iko, sisi wenyewe wana usalama tumeenda tukaangalia. Kwa hivyo haina haja kuweka propaganda ambayo haina faida, haina tija, haina maana. Kwa hivyo sisi tunazidi kutoa wito watu wakati huu wa corona, hivi ni vita vya kila mtu. Hivi ni vita havina mtazamaji, havina mkereketwa. Kila mtu ni mwanajeshi, ni mpiganiaji, ili tuweze kumaliza hii vita katika Kenya hii na katika Isiolo hii. Tumeingia awamu nyingine sasa. Unajua, umesikia kwamba hii corona virusi vimeanza kusambaa vijijini na mitaani na kwa community. Kwa hivyo tunataka sasa community wenyewe waingie katikati, wasimame katika kuhimiza watu na kufundisha watu. Wako vijana wamejitolea, wako university, wako hapa na wengine pia wako, watazunguka mtaa hadi mtaa, kijiji hadi kijiji, uchochoro hadi uchochoro, kupeleka habari hii kwamba tunaposema wananchi wasisafiri kwenda Nairobi ama wasisafiri kwenda Mandera ama wasisafiri kwenda Marsabit. Sasa wao vijana pia watazunguka waambie watu haina haja usafiri kutoka Kulamawe kuja town.